Yesu Kristo ukaendelee kuwa pamoja nasi katika mambo yote, nikiomba Bwana ukanitumie kama chombo chako kwa ajili ya watoto wako. Ninaomba hii katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, naomba na kushukuru. Amen. Mpe Yesu makofi. Amina. Leo tunaenda kujifunza somo ambalo Mungu ametupa na nitakuwa nikilifundisha somo hili ambalo Bwana ametupa kuendelea nalo. Tulikuwa na somo ambalo lilikuwa inasema from zero to the top. Tuliangalia part 1 ya hili somo na tukaangalia part 2 ya hili somo kwa Jumapili iliyopita. Lakini leo kuna mwendelezo wa hili somo kwa kichwa kinachosema sababu zinazokukwamisha kimaisha. Sababu zinazokukwamisha kimaisha. Kwa hiyo katika sababu hizi Mungu anataka akufungue ufahamu. Kazi ya Mungu ni kutufungua ufahamu. Kuna mambo kwa sababu ya fahamu kufungwa unakuwa hauwezi kupenya, kwa sababu ufahamu ni mlango mkubwa sana wa Mungu kutenda kazi ama Mungu kutokutenda kazi. Katika ufahamu wako na katika akili yako una uwezo wa kumzuia Mungu asifanye kazi yoyote. Na ndio maana Mungu anasema tazama na simama mlangoni nabisha. Kwa hiyo anabisha kwenye mlango wa ufahamu wa mwanadamu, mlango wa moyo wa mwanadamu. Kwa hiyo leo Mungu anapokufundisha, hebu uwe makini, kwa sababu kila mmoja ana wakati wa kukwama, lakini hakuna jambo linalotokea pasipo sababu. Kila jambo ambalo linatokea lina sababu. Kwa hiyo kwa nini unabaki kwenye sifuri yako? You remain at zero. You remain broke. Watu wengine wanaendelea, wewe uko pale pale. Watu wengine wanapaa, wewe uko pale pale. Watu wengine wanamshangilia Mungu, wewe uko pale pale. Watu wengine wanashuhudia, wewe uko pale pale. Kwa kuna sababu za msingi kabisa ambazo Mungu anataka uzifahamu. Na ukishajua sababu, manake utalikwepa jambo moja baada ya jingine na unajikuta nawe maisha yako yanaanza kupaa. Haleluya wapendwa. Tuko pamoja. Kwa hiyo inawezekana maisha yako yamekuwa ni maisha ambayo ni ya kusuasua sana. Umeisha maisha ya kukata tamaa. Kuna wakati mtu anakuwa anawaza bora asingezaliwa. Bora asingezaliwa. Na tumeona hata kwenye Biblia kuna watu ambao walijuta akasema bora nisingalizaliwa. Kuna watu ambao walilani siku zao za kuzaliwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya magumu yaliyowapelekea kwenye hali ya kukata tamaa. Kwa na wewe kuna mambo ambayo unaweza ukapitia yakakupelekea kwenye hali ya kukata tamaa. Kwa lazima ujue hakuna kitu kinachotokea bila sababu. Sababu ipo. Inaweza ikawa sababu ya kiroho ama inaweza ikawa sababu ya kawaida. Sababu ya kawaida. Na sababu za kawaida ziko za aina nyingi sana. Ziko za aina nyingi sana. Kwa hiyo Mungu anataka upenye kimaisha. Mungu hataki uzuiliwe. Mungu anataka upenye. Bwana Yesu asifiwe sana. Utoke sifuri kwenda mahali anapotaka ufike. So leo tunajifunza somo hili ambalo kwa Kiingereza unaweza ukasema reasons why you remain at zero. The reasons why you remain at zero. Sababu zinazokufanya ubaki katika sifuri yako, ubaki chini ya viwango ambavyo Mungu anavitaka kwenye maisha. Kwa hiyo Mungu anataka akuelekeze. Anasema nitakufundisha, nitakuelekeza na nitakuonyesha njia utakayoiendea. Kwa bila Mungu kufundisha na kuelekeza njia utakayoiendea, hauwezi kabisa kufika ambako anataka ufike. Leo tunaanza na kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 30 na ule mstari wa 19. Torati 30:19. Biblia inasema, nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Kwa hiyo Mungu anaposema nazishuhudia, maanake Mungu ametia nia ya kuweza kukuambia habari ya kazi ulionayo. Kwa hiyo kazi ulionayo wewe ni kuyachagulia maisha yako.
Maisha tunayapata kwa kuchagua, na tunachagua kwa mpango. Ndio maana mpango ni kuchagua. Kwa hiyo maisha yako lazima ujue Mungu amekupa uwezo wa kuchagua. Maamuzi ya kuchagulia maisha hayako mikononi mwa Mungu. Mungu ameyapanga maisha ambayo lazima uyachague kama alivyoyapanga ama uyachague vinginevyo. Kwa sababu tuliona Jumapili, kila maisha ya mwanadamu yamepangwa. Kwa hiyo mwanadamu ana kazi, amewekewa mbele yake mambo ya kuchagua, na kila siku inabidi afanye machaguo. Na ndio maana Yesu anapoondoka anasema ya kwamba na yeyote ambaye hayuko tayari kujikana nafsi yake akaubeba msalaba wake akamfuata Yesu kila siku, hawezi akawa mwanafunzi. Kwa hiyo maisha yanahitaji kujikana. Kuna mambo unayapenda inabidi uyaache kwa sababu yanakuzuilia baraka, yanakuzuilia mpendo, yanakuzuilia kufanikiwa. Haleluya pendwa. Kwa hiyo tunapoangalia mambo haya lazima kila mmoja ufungue ufahamu wako, Mungu akufundishe, maana bila kufundishwa na Mungu huwezi. Huwezi. So life is all about choice. It's all about choice. Na unapochagua maisha yako lazima ujue kabisa Mungu amekupa neema ya maongezeko. So life is very progressive. Huwezi kuwa na maisha ambayo yako pale pale yamedumaa. Hata mtoto ukimzaa hakui, yule mtoto anakuwa na shida. Kwa na maisha yako yasipokuwa na maongezeko ya mwaka baada ya mwaka, mwezi baada ya mwezi, miaka baada ya miaka, uko pale pale, wewe sio mtu ambaye una uhai ndani yako. Wewe kuna vitu ambavyo vinaashiria una umauti ama una ugonjwa. Kwa kuna magonjwa yapo ya kimaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu akiathirika na magonjwa hayo ndio mtu ambaye anakuwa ni mtu ambaye hajielewi, amejichoka, ni ombaomba, hawezi kusimamia nafasi yake, au anaweza akawa mtumwa kabisa. Kwa hiyo Mungu anapokufundisha sababu hizi ni lazima uwe makini, kwa sababu Mungu hapendezwi na kuchoka kwako kiroho. Mungu anapendezwa roho yako iamke na uweze kufika kule ambako anataka uweze kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Why you are broke? There is a reason for that. Kuna sababu ya kwa nini uko hivyo. Haleluya wapendwa. Sababu ya kwanza ni dhambi. Dhambi. Dhambi imeua wengi na imeua hatima za wengi. Dhambi inakuua wewe, lakini dhambi ina uwezo wa kuua hatima yako. Na dhambi ilivyo mbaya haiui tu hatima ya saizi duniani, inaua mpaka hatima ijayo. Wewe ni mwanadamu, tulisema you are very mortal. Lakini pia you are such an immortal person. Wewe uliumbwa na Mungu, una mwanzo ila hauna mwisho. Na kwa sababu una mwanzo ila hauna mwisho, manake utaishi milele. Hakuna siku ambayo uhai wako utapotea. Na ndio maana mfu anapokufa tunasema tunaenda kumpumzisha. Na tunapumzisha mwili wake. Lakini kwa nini nasema tunaenda kumpumzisha? Tunamwaga. Tunaenda kumpeleka kwenye nyumba yake ya milele. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu hafi. Haleluya pendwa. Atakuwa hai na anakuwa hai katika maisha yake yote. Wewe ulikuwa na mwanzo wa kuumbwa lakini hauna mwisho wa maisha yako. Yaani utavua huu mwili na utavaa mwingine, lakini utashi wako na uelewa wako na jinsi ambavyo utakuwa unahusiana na wengine itakuwa ni very perfect. Tumkumbuke yule tajiri alipokuwa kule kwenye moto na Lazaro yule maskini. Tajiri anajisikia yale maumivu, anatamani maji ambayo hata ncha ya kidole cha Lazaro inamtosha. Kwa hiyo alikuwa anajisikia kabisa na anakumbuka na ndugu zake duniani. Ana watu ambao wanahitaji wabadilishwe wakiwa duniani. Anajua mtu akija niliko hawezi badilika. Kwa hiyo inabidi mtu atoke huko akawashuhudie. Ndio maana una neema kubwa ukiwa duniani. Kwa sababu gani? Mungu anafurahishwa na wewe ukiwa duniani. Na Mungu anasema yani watakatifu walioko duniani ndio walio bora. Kwa sababu gani? Wana nafasi kubwa ya kuweza kufanya makubwa. Sio watakatifu walioko juu. Walioko juu wameshamaliza kazi. Walioko juu hawana nafasi tena ya kutengeneza. Ni watakatifu lakini wanasubiri taji. Lakini wewe mtakatifu ulioko duniani ndiye uliye bora, na Mungu anatazamia mambo makubwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo dhambi Ni sababu kubwa ya kuzuiliwa kwako kufanikiwa. Kwa hiyo mafanikio yako yameshikwa, yasiweze kuendelea, yasiweze kupenya, yasiweze kufanyika baraka yako kwa sababu ya dhambi. Na dhambi watu wanaishi tu, dhambi anaishi, ameizoelea. Anaishi anamsifu Mungu, ana dhambi. Anaishi ana huduma, ana dhambi. Nini? Kwa sababu dhamiri ikisha kufa haimshuhudii mtu mabaya. Na dhambi ni mbaya kiasi ambacho Mungu anaweza akawa hana wewe kabisa, lakini bado unaweza ukamtumia Mungu. Ndipo pale ambapo watu wanajiuliza hivi, kwa nini ni mdhambi lakini kwa nini nikisimama Mungu ananitumia? Kazi ya Mungu haondoi mafuta yake haraka. Na ndio maana adui shetani aliasi kabisa kwa maasi makubwa, lakini mpaka leo ana upako. Kwa hiyo mtu anaweza akatenda dhambi na akaimba watu wakazama. Mtu anaweza akatenda dhambi na akahubiri watu wakapokea. Kwa hiyo mtu asidanganyike kwa sababu ya huduma akafikiri yuko sawa. Hapana, dhambi ni dhambi na mwisho wa dhambi ni mauti. Mungu ataihukumu dhambi, iwe kwa wahubiri, kwa watumishi wakubwa. Na siku hiyo atamwambia Bwana, tulifanya huduma kubwa, kwa jina lako tulitenda makubwa, lakini kwa nini tusiingie? Anamwambia tokeni, sikuwajua kamwe ninyi. Kwa hiyo Mungu anatamani sana uweze kutambua madhara ya dhambi. Dhambi itapofusha macho yako usiweze kuona unakoelekea. Na hapa wengi ni vijana. Ujana bila kujikana na ujana bila kujiwekea mikakati maalum kabisa na mikakati mahususi ni rahisi kunaswa. Rahisi kunaswa. Unaweza usiwe mzinifu lakini ukawa na addictions. Unaweza usiwe mzinifu lakini ukawa mbea, mdomo hautulii. Unaweza ukawa umeshinda vingi lakini umeshindwa na addictions. Addiction hata ya movie. Hauko tayari hata wa ibada Jumapili, umekesha Jumamosi unaangalia movie. You are coming here baada ya praise. Kwa nini? Kwa sababu shetani amekukamata. Na shetani akisha kukamata kwenye eneo la dhambi, anajua Mungu hawezi kukusaidia. Kwa shetani anaendelea kukupiga, anaendelea kuharibu vitu vyako, lakini chanzo ni nini? Mungu anaumia kwa sababu hana uwezo wa kusaidia mtenda dhambi. Na shetani ni mshtaki. Anaposimama mbele za Mungu anasema huyu mbea mdomo wake hautulii, anaongea sana, na wewe utetee wanaongea sana. Huyu ni chokola, huyu anabeba mikate inayobakizwa na wenzake, anaiba huyu. Baada hapo Mungu anakuacha. Na Mungu anapokuacha unashangaa vitu vyako vinapigwa, masomo yako yanapigwa, akili yako inapigwa, miradi yako inapigwa, familia yako inapigwa. Lakini mlango wa mapigo ni dhambi. Kwa hiyo dhambi ni mbaya kiasi ambacho ikishaingia ina uwezo wa kugeuza maisha ya mtu yakatoka juu yakaenda chini. Kwa sababu dhambi ikishaingia kwenye maisha ya mtu inaita hukumu ya Mungu. Na Mungu huwa ni mwenye haki. Na kama ni mwenye haki anaihukumu dhambi. Tunasoma kitabu cha Yeremia sura ya 5 mstari wa 19 mpaka ule wa 25. Yeremia 5:19 hadi 25. Inasema, tena itakuwa mtakapouliza, Bwana ametutenda mambo hayo yote kwa sababu gani? Kwa hiyo angalia sana unapoanza mstari huu. Anasema tena itakuwa mtakapouliza, Bwana ametutenda mambo haya yote kwa sababu gani? Ndipo utakapowaambia, vile vile kama ninyi mlivyoniacha mimi na kuwatumikia miungu mingine katika nchi yenu wenyewe, Ndivyo mtakavyowatumikia wageni katika nchi isiyo yenu. Sikilizeni neno hili, enyi watu wajinga msio na ufahamu, mlio na macho ila hamuoni, mlio na masikio ila hamsikii. Je, hamniogopi mimi, asema Bwana? Hamtetemeki mbele za uso wangu? Mimi niliyeweka mchanga kuwa mpaka wa bahari kwa amri ya daima, isiweze kupita. Mawimbi yake yajapoumuka umuka, hayawezi kushinda nguvu. Yajapovuma sana, hayawezi kupita. 23. Lakini watu hawa wana moyo wa kuasi na ukaidi, wameasi, wamekwenda zao, wala wasemi mioyoni mwao, basi na tumche Bwana Mungu wetu aletaye mvua ya mwaka na mvua ya vuli kwa wakati wake, na kutuwekea juma za mavuno zilizoamriwa. 25. Maovu yenu yamegeuza haya, na dhambi zenu zimewazuilia mema msiyapate. Kwa hiyo mema yanaweza kuzuiliwa na dhambi. Wewe unajidai katika nafasi yako ya utu uliopewa na Bwana, nafasi yako ya uzuri uliopewa na Bwana, nafasi yako ya ujana uliopewa na Bwana, lakini hujui kwamba dhambi ni kizuizi cha baraka yako, na maisha yako yanaweza akapigwa na akapigwa mpaka ya uzao wako kwa sababu ya dhambi. Moja ya kitu ambacho Mungu huwa haachi kulipa ni dhambi. Dhambi Mungu huwa analipa. Inaweza pita miaka ukafikiri Mungu amesahau. Mungu asahau dhambi. Mungu atakuja wakati usiodhani. Atakuja wakati usiodhani. Atapiga vitu vyako mpaka utakumbuka ulivyomwasi. Kwa kuna mema yanazuiliwa kwenye maisha yako, kuna baraka inazuiliwa kwenye maisha yako, kuna mpenyo unazuiliwa kwenye maisha yako, na unabaki chini kwa sababu ya dhambi. Kwa anasema, na itakuwa atakaponiuliza mambo haya yanatupata kwa nini? Vitu hivi kwa nini vinatuijilia? Uambie ni kwa sababu ya maovu yao, ni kwa sababu ya dhambi yao. Kwa hiyo mema yamegeuka kuwa mabaya kwa sababu ya machukizo unaomfanyia Mungu. Kwa lazima udhamirie kwamba dhambi ikae mbali na malango yako ili Mungu akufanikishe. Mungu hatakufanikisha, utajidanganya. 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 Dhambi ikishaingia ina tabia ya kutafuna vitu vyako, kwa sababu dhambi ni sawa na kirusi kwenye mwili, na dhambi haina tiba zaidi ya toba. Kwa hiyo dhambi imezuia mambo yako mengi, na dhambi itakupeleka mahali ambapo utakuwa ukijuta maisha yako yote. Pointi ya kwanza kwenye eneo la dhambi. Dhambi na maovu yamekuzuilia mafanikio yako. Kwa huwezi kupata vya Mungu wakati umefarakana na Mungu. Kwa dhambi na maovu yamekuzuilia mafanikio yako, kwa sababu huwezi ukapata vya Mungu wakati una uadui naye, wakati una ugomvi naye, wakati Mungu umemfanya kwa ukaidi. Kwa sababu dhambi ni uasi, na uasi ni kukaidi agizo. Mungu anakuambia uwe safi, hautaki kuwa safi. Mungu anakuambia uwe mwaminifu, hautaki kuwa mwaminifu. Mungu anakuambia ujitoe mwili wako uwe dhabihu takatifu, ndio ibada yenye maana, haujitoi na unataka Mungu akubariki akuvushe. Mungu hawezi akakubariki. Mungu anaweza akatenda muujiza wa leo, lakini maisha yako kuyabadilisha mpaka mwisho wako, Mungu hawezi. Mungu hawezi. Unajua kuna wakati wa kupokea hitaji la muda na kuna wakati wa kupewa yote unaotakiwa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo ambalo tunalifundisha ni kwamba Mungu amekuitia si tu kuishi kwa kupokea mahitaji, ila uishi kwa provision ya kimungu usiohitaji hitaji lolote, kwa sababu Mungu anakubariki kwa baraka ambazo wewe pia unakuwa baraka. Kwa you are the source of that blessings. Dhambi.
Uko unacheka, unafurahi, Bwana anasikitika ndani yako. Wewe unafurahi, anasikitika. Unamuumiza Mungu kwa sababu ya matendo yako, unamuumiza Mungu kwa sababu ya mwenendo wako. Sasa ukishamuumiza Mungu, Mungu ana tabia ya kulipa maumivu, kwa sababu Mungu ni mwenye wivu. Mungu hataki uguse miungu mingine. Mungu hataki uabudu chochote. Mungu hataki ukipe kingine kipaumbele kuliko yeye. Mungu hataki ukipe kingine muda wake kuliko yeye. Unaupa usingizi muda kuliko Mungu. Unachelewa ibadani, unakuja wakati unaotaka, ukitegemea Mungu akubariki. Yaani unagombana na Mungu halafu unategemea Mungu huyo akubariki. Mungu anatamani ambariki mtu anayeupendeza moyo wake. Na ili Mungu akutunze siku zote za maisha yako, ufe katika uzee mwema na uache baraka kwa wazazi wako, kwa watoto wako, ni lazima uyatunze maisha yako, kwa sababu maisha yako ni mbegu. Kila unalolipanda utalivuna. Mungu anakupenda na Mungu anakuwazia mazuri na Mungu anataka kubembeleza. Mungu anakuambia kweli, na ukishaijua kweli, hiyo kweli inakuweka huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mstari ule wa 25 Yeremia 5 anasema maovu yenu yamegeuza haya. Yapi? Yale mema yote, ile baraka zote ambazo Mungu aliahidi, yale maovu yamegeuza, na dhambi zenu zimewazuilia mema. Kwa hiyo kuna mema Bwana anataka kutendee, kuna kitu Mungu anataka kupe, lakini anapotazama uovu anagaidi. Anagaidi. Mungu anasikitika, anarudi na baraka zake. Mungu hataki sana akubariki ukiwa mtenda dhambi, kwa sababu utajua ni kwa nguvu zako umepata. Pointi ya pili hapo, dhambi yako imesimama kama ukuta na Mungu hawezi kuona maisha yako. Na kama Mungu hawezi kuona maisha yako, manake Mungu hawezi kukusaidia wala kukuokoa. Dhambi imesimama kama ukuta. Dhambi unapoifanya inakukinga na Mungu. Mungu hawezi tena kukugusa, hawezi tena kukufikia. Kwa sababu gani? Dhambi inakuficha. Tukumbuke Adamu na Eva baada ya kukosea, Mungu anawatafuta, alikuwa anawaonaga kila siku bustani ya Edeni. Mungu anayeona kila mahali anashindwa kumwona mwenye dhambi. Kwa sababu gani? Dhambi inatengeneza ukuta. Tengeneza ukuta. Mtu anakuwa haonekani mbele za Mungu, anaonekana upande wa adui, na adui anampiga huyu mtu wa Mungu kwa sababu hana ulinzi, hana defense, hana chochote. Kwa hiyo Mungu anataka kuwekea ulinzi, lakini ulinzi ili upate lazima uwe safi. Unajua tunajeuri kwa sababu ya defense ya kimungu, ulinzi ule wa kimungu. Leo unaweza ukaenda popote ukatukana wachawi, lakini unatukana wachawi na waweza wakakuletea madhara kwa sababu you have that defense. Yaani unajua kabisa nina ulinzi na malaika, lakini ukikosa ule ulinzi, wewe ni mtu unayeweza kupigika. Ni mtu unaweza kupigika. Kwa hiyo kuna mema yako mengi sana unayakosa kwa sababu ya dhambi. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Kwa hiyo dhambi inauficha uso wa Mungu asikuone kabisa, inakujengea ukuta, inakujengea ngome. Unaweza jitahidi kibinadamu lakini utakwama tu. Unaweza fanikiwa kwa jitihada zako lakini utakwama, utakosa amani, utakosa furaha. Lakini ili uyapate maisha yenye furaha na ladha, ni lazima ujue Mungu wako anataka uwe mtakatifu. Anataka uwe mtakatifu. Michanganyo Mungu haitaki. Huwezi pata vya Mungu na ukapata vya dunia. Mungu anataka maisha yaliyonyoka. Pointi ya tatu, Mungu anakuita utubu, kwa sababu toba ndio dawa pekee ya dhambi. Na ukishatubu, Mungu ana tabia kugeuza mabaya. Yale makusudio mabaya aliyokusudia kwenye maisha yako anayageuza. Na Mungu akishageuza mabaya, tuone Mungu anafanyaje. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19.
Mitume 3:19 anasema tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Kwa hiyo Bwana akisharejea, nyakati za kuburudishwa zinakuja. Maanake mafanikio yana uwezo wa kurejea tena mwanadamu anapokuwa amekimbilia toba. Toba inakurejesha kwenye ukweli wa maisha yako. Toba inakurejesha kwenye msingi ulioumbiwa. Toba inakurejesha kwenye moyo wa Muumbaji. Toba inakupa kibali kipya. Toba inafuta yote yaliyopita na yanakuwa mapya, kwa sababu Kristo akiingia ndani yako, ya kale yote yanapita na tazama yanakuwa mapya. Haijalishi dhambi uliyoitenda, lakini Bwana anataka ugeuke ili Mungu azidi kukubariki. Huwezi pokea baraka ukiwa hauna Mungu, ukiwa mtenda dhambi. Baraka inamkalia mwenye haki kichwani, haimkalii mtenda dhambi. Mtenda dhambi, Biblia inasema hata maombi yake ni chukizo. Yaani the moment you pray before the Lord, unamchukiza Mungu. Na kama Mungu anachukia kwa sababu ya maombi yako, mara ngapi umeenda mbele za Mungu na makando kando yako? Ni mara ngapi unazidi kumtia jeuri, unazidi kumtia hasira? Kwa ni mara mia hata usiombe mtenda dhambi, kwa sababu maombi yako ni chukizo kwake. Dunia inapita, kila kitu kitapita, warembo watapita, mahenisamu atapita, mahela yatapita, lakini Bwana abaki moyoni mwako. Usimchukize Mungu kwa vitu vinavyopita. Bwana Yesu asifiwe sana. Shikamana na Mungu, kaa na Mungu, jizatiti kwa Mungu, tembea na Mungu mchana, usiku, jioni, nyakati zote Mungu awe na wewe, kwa sababu Mungu anakuona kila mahali na anachunguza kila sehemu unayokuwepo, yupo. Kwa hiyo ukishajua Mungu yuko na mimi, kwa nini usimpe adabu yake? Mungu ni Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Our God is not just a God. No, it is also our Father. Na roho wa baba yetu analia Abba, eh? He is calling dad in us. Kwa hiyo kama Mungu yuko hivyo ndani yako, kwa nini usimpe ile heshima ya kibaba? Hivi wewe mbele ya baba yako unaweza ukatenda maovu? Mbele ya baba yako unaweza ukamvulia mtu nguo asiyekuwa mmeo, asiyekuwa mkeo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hatamani kuona hayo, kwa sababu anakupenda na anataka umheshimu. Iko wapi heshima yake? Iko wapi heshima ya Mungu? Mungu unaenda na Mungu kwenye mambo maovu, unaangalia na Mungu pornography. Mtu ameokoka kabisa, yuko pale kajifungia, kajifunika na shuka na earphone, halafu unategemea Mungu akubariki. Mungu abariki mtenda dhambi. Mungu ana ghadhabu na mtenda dhambi. Huwezi mpindua Mungu hapo. Kashatangaza, ukiwa mtenda dhambi ghadhabu juu yako, na Mungu atakuharibu hata kama umeinuka, atakuporomosha. Nimekuwa shahidi ya watu ambao nilikuwa nikiwaona how much walikuwa ni watu wenye thamani, wenye maana. Leo historia yao haipo. Ni watu wanafugwa, ni watu wanalelewa, ni watu wanasaidiwa. Kipindi hicho walikuwa ni watu wenye uwezo. You admire, kwa nini asingekuwa baba yangu? You admire, kwa nini asingekuwa mama yangu? Jinsi ambavyo walikuwa ni watu, lakini baada ya hapo mwisho wao. Mungu hakuwazii leo. Leo itapita. Bwana asifiwe sana. Mungu anaiwaza kesho, na ile kesho lazima uiendee kwa maandalizi, na maandalizi yanaanza na moyo wako. Roho yako lazima ikae vizuri, kwa sababu Mungu anaangalia moyo, haangalii jinsi unavyotudanganya sisi. Unaweza ukaniambia mimi mchungaji, mimi mtumishi, bwana, mimi mtumishi nikisimama hapa ni fire, but you are lying. Na ashukuriwe Mungu tu, mimi kidogo amenisaidia, I can see. Mtu akinidanganya naweza aka. Kwa hiyo wewe unajijua ulivyo na maisha yako ya hatari.
Mungu anataka ubadilike. Mungu aweza akaenda na mtenda dhambi. Mungu anaua mtenda dhambi. Mungu anaangamiza mtenda dhambi. Mungu aweza akacheka na dhambi. Dhambi ni adui wa Mungu. Mungu anataka irejeshe upya nuru yako. Ezekieli sura ya 36 mstari wa 33 mpaka mstari wa 36. Biblia inasema, Bwana Mungu asema hivi, siku ile nitakapowatakaseni na maovu yenu yote, nitaifanya miji ikaliwe na watu, na palipobomolewa pajengwe tena. Nchi iliyokuwa ukiwa italimwa, ijapokuwa ilikuwa ukiwa mbele ya macho ya watu wote waliopita. Na nao watasema, nchi hii iliyokuwa ukiwa imekuwaje kama bustani ya Edeni? Nayo miji iliyokuwa mahame na ukiwa na magofu, na sasa ni maboma, inakaliwa na watu. Ndipo mataifa waliobaki karibu yenu pande zote watajua ya kuwa mimi ni Bwana nimejenga. Kwa hiyo unaporejea unamfurahisha Mungu, akutengenezee tena hatima yako, akutoe zero, akupandishe juu. Hata kama yeye kakuporomoa, ana uwezo wa kutengeneza. Natamani mtu mmoja asubuhi ya leo anayesema nachukia maovu, naichukia dhambi, namtaka Bwana nitengeneze ili apate kunijenga na kunithibitisha. Mpe Yesu makofi ya nguvu. Bwana anakuangalia, anakutazama, anakuona, anatamani akutengenezea hatima, lakini anazuiliwa na dhambi. Dhambi inamzuia Mungu, maovu yanamzuia Mungu, hali yako ya unafiki inamzuia Mungu. Leo nakuja hapa kanisani, you are too much spiritual, but you know yourself you are no longer spiritual. You are devil. Unajijua, unajiujua, unajiona wewe ni shetani. Shetani alitamani tu kuwa kama Mungu apae, Mungu akamshusha. Shetani hakuzini, shetani hakuiba, shetani hakusema sema mambo ya ovyo. Ilikuwa ni shauku ya mamlaka, madaraka, ikamshusha. Wewe unayoyatenda unayaelewa, na Mungu atakulipa. Usipotubu atakulipa mchana peupe, maana malipo ni hapa hapa kwanza, hapa hapa unavuna hapa, na kisha ghadhabu ijayo, kwa sababu Mungu hadhihakiwi, Mungu yupo. Na anasema will die tomorrow. Wewe nakwambia hivi, you can live even 100 years. Leo na 20 nasema mimi Bwana ananichukua, nakwambia hivi, wewe usimkadirie Mungu. Sema mimi napita, acha nile bata, acha nile, nitaokoka nikioa. You know, uwezi ukajua hata leo Mungu anaweza, yaani unaweza ukatoka hapa ikawa kwa heri. Tengeneza maisha yako kana kwamba leo leo saa hii unaondoka. Ishi kwa hofu hiyo mbele za Mungu, na uwe jasiri kwa ajili ya maisha yako kana kwamba utaishi milele. Tafuta hela kana kwamba hakuna siku utakufa, kwa sababu Bwana anataka akubariki hapa na kisha ufalme. Haleluya! Pe Yesu makofi. Jambo la nne, dhambi inasababisha Mungu akufute kwenye kitabu cha uzima. Kutoka 32:33. Dhambi inasababisha Mungu akufute kwenye kitabu cha uzima. Kutoka 32:33. Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Na Ufunuo 3:5 anasema yeye ashindaye atavikwa mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika Mbele za malaika zake. Na Ufunuo 21:27 anasema, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa kwenye kitabu cha uzima cha mwana-kondoo. Uko hapo, lakini hauwezi ukajua jina lako limefutwa katika kitabu cha uzima. Unaweza abudu leo, lakini kesho unaelekea motoni. Nataka niseme na wewe asubuhi ya leo, Bwana anakuita kwenye toba, anataka ageuze maisha yako, lakini ili ageuze, anataka umaanishe uachane na dhambi, umlingane Bwana, uachane na dhambi, utembee na Bwana ili Bwana akubariki. Zije siku ambazo utamwinulia sifa, unasema hakika yeye ni baba yangu, yeye ni Mungu wangu. Nataka nikwambie, hii dunia inapita, vyote vinapita, lakini yuko mmoja utakayeishi naye milele, Baba Mungu wako, Bwana wa mabwana, anakuita asubuhi ya leo. Hataki michanganyo, hataki uvuguvugu, hataki ubaki hivyo ulivyo, anataka kuinue, anataka kubariki, anataka kutoe zero, akupandishe, akupeleke, akuketishe na wakubwa. Maisha yako yanabadilika leo katika jina la Yesu. Unaweza ukasimama. Mungu anatamani abadilishe hatima yako. Bwana anatamani ageuze yaliyo mabaya kwenye maisha yako, yaliyokusudiwa kukuharibu ayageuze tena. Asubuhi ya leo akupe mema. Kama upo tayari kumrudia baba yako, atageuza, atageuza hasira yake iwe baraka kwako. Ameweka mbele yako laana na mauti iko mbele yako, uzima na baraka. Anakwambia chagua baraka, na baraka ni kuikataa dhambi. Biblia inasema kwenye Mithali, afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali aziungamaye atapata rehema. Bwana yuko mahali hapa asubuhi ya leo, anataka urudi. Unajijua njia zako, unajua mapito yako, unaijua hali yako. Bwana akuita upate kurudi. Usiporudi, hasira yake iko juu yako. Amenituma leo.
Maombi yangu yafike kwako, moyo uliopondeka hutadharau.